8, 2025, mtazamaji, na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana katika mkusanyiko huu wa taarifa ya habari kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Kwa nami Pendo Gorton ninakurushia matangazo haya. Nizidi kukukumbusha pia wana wote wale wa Tabora na viunga vyake, kambi yetu matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Malolo kuanzia Julai 28 mpaka Agosti 2, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Na tukianza na taarifa yetu ya habari, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Daktari Ashatu Kijaji amewashukuru wafugaji nchini kwa utayari wao kwenye utekelezaji wa mpango wa kuboresha sekta ya mifugo nchini, hususan kwa upande wa kampeni ya chanjo ya utambuzi iliyowasilishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Daktari Kijaji ametoa shukrani hizo kwenye ziara yake ya ukaguzi wa utekelezaji wa kampeni hiyo wilaya ya Urambo mkoani Tabora, ambapo ameonyesha ufurahishwaji na ushirikiano ambao wafugaji wameutoa kwa serikali kwenye maeneo yote yaliyopita.
Mama akasema, nimewasikia wafugaji na sasa naridhia mpango wa miaka 5 wa uboreshaji wa sekta ya mifugo hapa nchini. Hongereni sana wafugaji. Hakuridhia kwa maneno, akatupatia na fedha. Katupa na fedha shilingi bilioni 216 zinazokwenda kufanya kazi njema ya uboreshaji wa sekta yetu ya mifugo. Na kwa mwaka huu tayari ameshatupatia shilingi bilioni 69.2 ili tuende kwenye zoezi tulilokuja kulifanya siku hii ya leo hapa Urambo. Tumpigie makofi mengi mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mmeona na tulikuwa pamoja na wapongeza sana wafugaji wetu pale ambapo mlipoonyesha utayari wenu wa kwenda kwenye uboreshaji wa sekta yetu ya mifugo. Nimepita, huu ni mkoa wangu wa tano. Wafugaji tuko tayari kwenda kule kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais wetu, lakini tutajirike, tuishi sasa. Ile kauli ya ufugaji ni utajiri. Ninachotamani kuwaomba, sitamani kumwona mfugaji anabaki nje ya mpango huu. Ametoka kusema hapa mkurugenzi wetu kwamba mwanzo utambuzi wa mifugo wetu ilikuwa ni shilingi 700 kwa kila ng'ombe alipwe mfugaji mwenyewe. Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake na uzalendo wake kwetu amesema sasa tunatambua mifugo yetu bure kabisa, mfugaji hulipia hata shilingi moja. Kwa hiyo yale malalamiko yetu ya awali yamekwisha. Sasa twendeni tukatambue mifugo yetu tayari kwa kunufaika na zoezi hili. Lakini tunatambua chanjo ambazo tunawapatia, na kwa mkoa wa Tabora ni chanjo ya ng'ombe zetu, lakini chanjo ya kuku zetu zote. Kwenye ng'ombe gharama yake mnajua wafugaji wenzangu, ilikuwa ni zaidi ya 1000 kwenda 1500 mpaka 3000, inategemea unataka kuchanja nini. Mheshimiwa Rais akasema yeye atalipa gharama hiyo, wewe mfugaji changia shilingi 500 tu. Hongereni sana, twendeni tukanufaike kwa pamoja. Hili ni kubwa sana kwetu wafugaji wa nchi hii. Lakini kwenye kuku, Mheshimiwa Rais kasema tunakwenda kuchanja kuku zetu zote bure kabisa bila kulipia hata shilingi moja. Hii maana yake nini? Tunapokwenda kuhitimisha zoezi hili ndani ya miezi 2 ambayo tumepeana sisi wafugaji, tumeongeza thamani ya mifugo yetu na kule sokoni, hiki ambacho kimesomwa kwenye risala za wilaya zote mbili. Sasa thamani ya mifugo yetu siyo ile ya siku zote, bei ya mifugo yetu inakwenda kupanda. Kwa nini bei inapanda? Inapanda kwa sababu kampeni hii tunayokwenda nayo ya chanjo pamoja na utambuzi wa mifugo yetu ilikuwa ni kikwazo kikubwa cha kupeleka mifugo yetu sokoni. Tulikuwa tukijaribu kuvusha mifugo yetu, tunaambiwa nyinyi hamjachanja, kwa hiyo rudini na mifugo yenu, tunanunua wenyewe, bei inaendelea kuwa ndogo. Sasa tumeweza.
Na tumeamua ndani ya miezi miwili sasa tunawaambia tumekamilisha utambuzi wa mifugo yetu yote, lakini tumeichanja mifugo yetu yote. Tupeleke mifugo yetu ikiwa hai na ikiwa imechinjwa mazao yake sokoni, bei yake inakwenda kupanda. Na kupitia kazi kubwa aliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kututafutia masoko, tayari soko la China linahitaji ng'ombe, nyama ya ng'ombe zaidi ya tani 54 kutoka hapa kwetu Tanzania. Maana yake bei ya ng'ombe inakwenda kupanda. Lakini tayari tumeanza majadiliano na nchi tano. Wao hawataki ng'ombe, wao wanataka, hawataki nyama ya ng'ombe, wao wanataka ng'ombe wakiwa na miguu yake minne. Sasa ukinunuliwa ng'ombe wako mzima hapa anaondoka, bei yake sio unanunua na kupeleka buchani hapa hapa Urambo. Ng'ombe huyu gharama yake inakuwa kubwa, mfugaji unakwenda kunufaika. Tumpe makofi ya kutosha Daktari Samia Suluhu Hassan.
Na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba amesema kuwa serikali inaendelea kumwombea heri wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atakapoanza rasmi maisha yake mapya kufuatia tamko lake la kutangaza kupumzika kufanya majukumu ya kiserikali. Mheshimiwa Mwigulu ametoa kauli hiyo leo Julai 8, 2025 wakati wa kikao cha kazi cha Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kilichofanyika katika ukumbi wa AICC jijini Arusha, ambapo viongozi mbalimbali wa serikali na watendaji wa mamlaka hiyo walihudhuria.
Ni kushukuru na kukupongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza nakushukuru kwa kukubali kuungana nasi kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Tunajua ratiba ilivyo ngumu. Tunajua tumeleta maombi haya katika muda mfupi, lakini kwa ajili ya uzalendo wako na uchapakazi wako uliridhia kuja kutufungulia shughuli hii ya leo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini la pili ni kukupongeza kwa kazi nzuri uliyoifanya. Tunaongeza sauti, Mheshimiwa Rais alisema wakati akilivunja bunge, sifa zako za ufanyakazi wako, uchapakazi wako, uzalendo wako. Na wewe ni mtu muungwana sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi wasaidizi wako kuna wakati tulikuwa tunajisahau kwamba tuko na bosi, hasa katika muda ambapo umepumzika pumzika, tukukuta ukiwa nje ya kazi, ulitufanya tukasahau kwamba tuko na bosi. Tulipiga story kidogo, tulicheka kidogo, na hasa siku hiyo kama timu yako mojawapo imeshinda, basi tulisherekea ushindi pamoja nao. Lakini yote hiyo inakuelezea jinsi ulivyo mtu muungwana. Tunakushukuru sana, umetupa miongozo mizuri na hata tukaweza kufanya kazi hii kwa pamoja, na tunakuombea kila laheri unapoanza maisha ya mapya baada ya kuwa umetoa lile tamko. Na sisi tutaendelea kuchota busara zako ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kunufaika na kipawa kile ambacho Mungu alikupatia. Katika shukrani zangu pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna muda nilikuwa napokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wabunge, kutoka kwa wafanyabiashara, kutoka kwa walipa kodi. Nikiri kwamba makusanyo yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana na malalamiko na manunguniko yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Almost yameisha. Kwa hiyo tunaenda kwenye hatua ile ya kufanya kwamba jambo la kukusanya kodi si jambo la uadui, ni jambo la maendeleo ya nchi yetu.
Na nitumie fursa hii.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesisitiza kuwa Tanzania imeamua kuzingatia utawala wa kidemokrasia, hivyo jukumu la serikali ni kuhakikisha inalinda na kutunza haki za binadamu na haki za jamii, ikiwemo haki ya kuishi na haki nyinginezo muhimu. Profesa Kitila aliyesema hayo leo Jumanne Julai 8, 2025 wakati wa mkutano wake na wahariri wa vyombo vya habari kuelekea uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050, tukio linalotarajiwa kufanyika Julai 17, 2025 jijini Dodoma.
Tunazingatia haki za watu na haki za jamii. Kwa hiyo katika demokrasia ya namna hiyo kazi ya serikali inakuwa ni kulinda na kutunza haki za watu na haki za jamii. Ila siku zote haki ya jamii inakuwa na umuhimu mkubwa sana, kwa sababu manake haki za watu wengi zinakuwa na umuhimu, lakini zipo haki ambazo bila kujali haki ya mtu, kwa mfano haki ya uhai, hiyo haki ya uhai ya mtu hiyo ni fundamental na ni kazi ya msingi ambayo serikali lazima ilinde. Kwa hiyo hii ni discussion ambayo tunaweza tukaendelea nayo katika cycle za kitaaluma, lakini muhimu kwangu ni kwamba tumeshaamua as a country, kikatiba, kisheria, sisi ni nchi ambayo imeamua kufuata misingi ya demokrasia na demokrasia ya vyama vingi. Lambert ameuliza swala la kikorofi kabisa, lakini zuri, kwamba sasa hii dira inazinduliwa wiki ijayo, mmesema vyama ilani ziakisi dira, sasa zilitoa wapi dira? I think it's a very important question ambayo lazima tuijibu. Mambo mawili. Moja, tuliwaita wote vyama vya siasa wakatoa maoni, lakini watu wa kwanza kuiona rasimu ya dira baada ya waandishi wa habari ilikuwa ni vyama vya siasa. Walipewa wote hao kwamba hiyo ndio rasimu ya dira. Lakini tulipozindua dira, rasimu ya tuliozindua Zanzibar, hiyo ni dira ambayo ilikuwa available wote, kila mtu alipewa. Kwa hiyo sisi CCM tulipewa na vyama vingine vilipewa. Lakini hata dira ya sasa ukishaona jambo limeingia kwenye bunge, hiyo ni public document. Pamoja kwamba tunazindua wiki ijayo, lakini ukienda kwenye website ya bunge utaikuta. Kwa hiyo this document was available. Ni kwamba tu kama kawaida Chama cha Mapinduzi huwa ni kinawahi mambo, kimeshatoa ilani yake. Si chama kiongozi utachelewa kutoa ilani kwa sababu gani? Lazima utoe ilani mapema. Ndio vyama viongozi vinafanyaga duniani kote. Huwa vinakuwa na ilani mapema, vinapata wagombea mapema kuonyesha kwamba kimejiandaa vizuri. Vingine vitafuata, no problem. Kwa hiyo hiyo ndio jibu lake.
Wakala wa Nishati Vijijini REA umebuni mpango mpya wa kuimarisha upatikanaji wa nishati safi kwa wananchi wa vijijini kwa kuanzisha vituo vya kujaza na kubadilisha mitungi ya gesi. Mkurugenzi mkuu wa REA Mhandisi Hassan Said amesema lengo ni kuongeza upatikanaji wa gesi kwa matumizi ya majumbani, hususan kupikia, kwa kuviwezesha vituo vya mafuta vilivyopo kwa kuwa na miundombinu ya kujaza mitungi ya gesi. Saidi amebainisha kuwa kupitia mpango huo wananchi wataweza kupata huduma ya kujaza na kubadilisha mitungi ya gesi kwa urahisi karibu na makazi yao, tofauti na sasa ambapo wanapaswa kusafiri umbali mrefu kufuata huduma hiyo.
Anza kutoa kuwezesha wananchi maeneo mbalimbali vijijini kuweza kuhama kutoka kwenye nishati isiyo salama kwenda kwenye nishati salama. Kwa sasa hivi matumizi ya nishati safi kwa nchi yetu yako yanakaribia 10%, lakini dhamira ni kwenda kwenye 80% na ikiwezekana hata zaidi ya hapo. Kwa hiyo bado tuko chini sana, ni lazima tupambane. Kwa hiyo sisi kama Wakala wa Nishati Vijijini tumeanza mwaka juzi tuligawa mitungi 100,000 karibu na 10,000 kupitia kwa waheshimiwa wabunge, na mwaka jana tumeanzisha mradi mwingine ambao tunaendelea nao mpaka sasa hivi, tunagawa mitungi kwa bei ya ruzuku, yani serikali inamlipia mwananchi 50% ya gharama na mwananchi mwenyewe analipia 50% iliyobaki. Tutawezesha usambazaji wa mitungi na vichomeo 500,000 na 452,000, na huo mradi uko karibu 50% na tunaendelea. Upande wa vijijini hali ni mbaya zaidi, ni zaidi ya 96% bado watu wanatumia mkaa pamoja na kuni, na kuna sababu zake kadhaa. Moja ni ule ukaribu wa kuishi na misitu, upatikanaji, lakini jingine ndio hilo lilosema kubwa kwamba zile huduma zenyewe upatikanaji kule inakuwa ngumu kidogo. Mara nyingine Gharama ya kununua mtungi wa gesi ukiutumia unaweza kununua kwa 20,000 gesi, lakini unahitaji pengine kulipia 5,000 mpaka 10,000 kwenda kujaza. Kwa hiyo serikali kwa ujumla, Wizara ya Nishati na sisi Wakala wa Nishati Vijijini tuna mpango maalum sasa hivi wa kuwezesha uanzishwaji wa vituo vidogo vya kuuza gesi, ya kuuza bidhaa za mafuta ya magari, ambao pia tunatarajia ndani yake wao wanatoa hiyo huduma. Na yawezekana kuanzisha vituo vya kujaza gesi ikawa ni kwa sasa hivi likaja baadaye, sio sasa hivi, lakini angalau tuwe na mawakala ambao wale makampuni yatakuwa yanajaza mitungi yanapeleka vijijini, yanaweka kwa mawakala, kwa ili mwananchi anapotoka tu kwenye nyumba yake aweze mwendo wa kutembea tu kwenda kubadilisha mtungi na kupata mtungi mwingine, kama ambavyo watu wa mijini na labda kwenye vijiji vikubwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo tunakuja nayo.
Baadhi ya wakulima wa viazi mviringo katika vijiji vya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya wamemwomba Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kusimamia utekelezaji wa marufuku ya ununuzi wa zao hilo kwa mtindo wa lumbesa kwa kutumia magunia yenye zaidi ya kilo 100. Kilio chao kinatokana na kadhia ya muda mrefu wanayoyapitia kutoka kwa wafanyabiashara wanaofika moja kwa moja mashambani na kushinikiza kununua kwa malumbesa, hali ambayo inawaathiri kiuchumi.
Lumbesa imekuwa kubwa afu viazi havina bei, bei haziwi bei elekezi kama inavyotakiwa. Bei zinakuja hizi zinakuja hizi, hatuelewi. Tunaomba bei elekezi ya viazi.
Mwaka huu debe tatu tunaweka, yaani imekuwa kero, imekuwa shida. Kulima tunalima kwa shida, kwenye umaskini huu tunasema tujikwamue, tunashindwa kujikwamua. Lumbesa imekuwa kubwa.
Lumbesa yani imezidi kwa kweli, tunaumia sana nani wakulima. Hatupati hela wakulima, tumekopa mikopo benki na hatujui kama tunaweza tukarudisha hizo hela za watu, kwa sababu nini? Lumbesa ni kubwa.
Kama mimi siupendi, ila tunalazimika kufanya kushona huu mshono kufuatana na soko lenyewe.
Viazi vinavyotoka labda vinatoka Njombe, vinatoka labda Makete, viazi vinakuja vina lumbesa kubwa. Kwa hiyo ukishona flat, ukienda kwenye soko wateja wanakimbilia viazi vyenye lumbesa kubwa. Wewe wa flat unapata shida kuuza.
Kwa hiyo mimi naomba sana kwamba hili swala liweze kwenda kukoma. Hivyo sasa lianzie sokoni. Kukoma ina maana itakiwa lianzie sokoni.
Waziri Bashe, mimi kama mwenyekiti wa kijiji cha Goye sina wasiwasi na wewe, ninakutegemea. Pale ambapo utakuwa umesikia sauti hii, nina imani ndani ya siku mbili utapiga marufuku mshono wa lumbesa.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo Julai 8, 2025. Kwa niaba ya wale walioshiriki kuandaa matangazo hayo, ulikuwa nami Pendo Golton, nikutakie jioni iliyo njema. Bye kwa sasa.